Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo tunaanza kipindi chetu maalumu tunachokiita Nasihatun Ramadhania, kwamba ni nasaha za Ramadhani. Kama tunavyojua ndugu zangu Waislamu kwamba mbele yetu au baada ya siku chache tu tutampokea mgeni adhimu, zawadi kutoka kwa Allah, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba kila kitu ni lazima kifanyiwe maandalizi au kila kitu kimewekewa vitangulizi vyake. Kwa hiyo wa min ahammi listidad, na katika maandalizi mazuri kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mtu kuandaa moyo wake kabla ya kufanya maandalizi ya kitu chochote, kwamba tuzifanye nyoyo zetu ziwe safi na ziwe nadhifu kwa ajili ya kupokea na kukabiliana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii inafungamana na lile lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza katika Qur'ani, lengo zima la funga pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, kutiba alaikumus siyamu, mumefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo walifaradhishiwa waliopita kabla yenu, la'allakum tattaquna, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo kuziandaa nyoyo kuwa safi kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio linathibitika ili lengo la uchamungu, kwa sababu uchamungu haukai sehemu nyingine yoyote isipokuwa uchamungu, ndugu zangu Waislamu, unakaa katika nyoyo zetu. Kwa hiyo tunaombana kabla ya kufanya maandalizi yoyote, ni vizuri kuziandaa nyoyo zetu kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.